Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai, afya na mafanikio ya Simba Sports Club. Lakini la pili ni washukuru nyinyi waandishi wa habari, mmetupa heshima kubwa kujitokeza kuja kutusikiliza sisi viongozi wa Simba. Na washukuru wote ambao mko hapa, lakini kuna watu ambao wanasikiliza kwenye redio, wengine wako kwenye TV, lakini wako wengi ambao wako nje ya nchi kwenye mitandao. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini la kwanza nianze na pongezi. Pongezi langu la kwanza ni kwa washabiki, wanachama na Watanzania ambao wanapenda Simba Sports Club kwa mafanikio hayo yote ambayo tumepata leo, miaka 4 mfululizo tumepata ubingwa, tumecompete kwenye Champions League mara mbili, robo finali, Simba Queens ambayo imechukua back to back, timu yetu ya vijana. Kwa hiyo niwashukuru sana. Baada ya mashabiki, kwa nini mashabiki leo tusingefika hapa bila mashabiki? Kila tunapokwenda hawa ndugu zetu wanajitokeza kwa hali na mali. Kwa hivyo kwa heshima kubwa na taadhima, mashabiki, wanachama na Watanzania kwa ujumla, nawashukuru sana sana sana. Lakini nije kwenye issue ya pili, madhumuni ya hii press conference ni nini? Kushukuru pia waandishi wa habari lakini pia kushukuru wachezaji. Kwa nini wachezaji mwisho yote unaweza kupiga kelele, lakini wachezaji ndio ambao wanacheza. Kwamba wachezaji wa Simba Sports Club, wa Simba Queens na vijana na kuwapongeza. La tatu nataka ni unajua kulikuwa na jambo ambalo linaendelea ya FCC. Tulianza mchakato miaka 4 iliyopita, tumebadilisha katiba. FCC imeshatupa ruksa. Imeshatupa ruksa kwamba bana, hii document imeturuhusu sisi kwamba transformation imekamilika. Kwenye hiyo transformation kuna vipengele lazima tukamilishe. Mojawapo ni kutoa pesa na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo mimi baada ya miaka 4 tumefika mwisho. Tulikuwa na madhumuni, tulikuwa na nia njema, na mwisho wa yote tumepigana, tumepambana, mwisho wa yote tumefanikiwa. Kwa hivyo naanza kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la pili pia naomba nitoe shukrani kwa Wizara ya Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Mkumbo ambaye FCC ilikuwa chini yake. Nimshukuru kutusaidia kumaliza hili jambo. Pia nishukuru Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Bashungwa.
Pia tume la ushindani, yani fair competition, sasa hivi iko chini ya William Erio. Namshukuru yeye na timu yake, lakini pia nitoe pongezi na kuwashukuru waheshimiwa wabunge wamesimamia hili jambo bungeni mpaka limekamilika. Nimshukuru Mheshimiwa Spika, Naibu Spika. Sasa hivi tuna mjumbe mpya ambaye ni mbunge pia, Mheshimiwa Shangazi, ambaye pia amesimamia hili jambo. Kwa hivyo natoa shukrani kwake. Kuna watu wako nyuma ya pazia pia. Nimshukuru Mheshimiwa January Makamba ambaye hayuko kwenye bodi, hayuko kwenye uongozi, lakini kwa namna moja au nyingine anakuwa ananipa ushauri ili tufike kwenye level nyingine ya Simba. Shukrani pia kwa wadhamini, Mheshimiwa Kapuya, ndugu yangu, Mheshimiwa Ngowi, lakini pia Mzee Patel. Tumekuwa sambamba kwenye kila jambo, tumekuwa tumeshirikiana vizuri, kwani hao ndio wenye club, ndio wadhamini wakuu wa Simba Sports Club. Nimshukuru pia ndugu yangu mwenyekiti Mheshimiwa Mangungu ambaye nafahamiana naye siku nyingi sana, tulikuwa bungeni pamoja. Ameleta spirit mpya ndani ya Simba. Lakini pia nishukuru bodi nzima ya Simba Sports Club. Nimshukuru makamu wangu ambaye ni Salum Abdallah Muhene, try again. Lakini kama mnajua mfumo wetu, kuna watu ambao wanatoka kwenye bodi ambao wanachaguliwa. Tumekuwa na mahusiano mazuri, hakuna mtafaruku, hakuna kubishana. Tunabishana kwa hoja, lakini hatujafika pahali popote wapi hatukubaliani mpaka tunaanza kupiga kura. Na hii ndio success ya Simba, utulivu, ushirikiano. Kwa hiyo nawashukuru bodi nzima ya Simba Sports Club kwa ushirikiano wao, na nawapongeza sana kwa kazi kubwa ambao wamefanya. Napenda kutoa shukrani kwa kamati. Tulikuwa na kamati mbili ya transformation. Kulikuwa na kamati moja ambayo ilikuwa kamati ya zabuni chini ya Judge Mihayo, namshukuru na yeye pia. Lakini pia kulikuwa na kamati ndogo ya transformation chini ya kaka yangu Aziz Kafile. Nawapongeza kwa kazi kubwa. Kwa mimi sisi tumethubutu. Afrika Mashariki na Kati, Simba ndio klabu ya kwanza ambayo imetoka kwenye transformation ya timu ya wanachama, lakini kuingia kwenye joint venture na mwekezaji. Kwa hiyo na yeye Judge Mihayo wote nawapongeza, lakini pia nawashukuru. Natoa shukrani kwa CEO nzima na management yake yote, wamefanya kazi kubwa.
Umeona mwaka huu kwenye Champions League kazi imefanyika. Kwa nini unaona timu zote zingine walikuwa hawaruhusiwi kupata mashabiki, lakini sisi tumepata? Msione tu hii vitu vimetokea, watu wamehangaika sana. Kwa hiyo namshukuru CEO na timu yake nzima kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Siri ya mafanikio yetu, la kwanza, kutokuwa na mtafaruku. Simba imetulia miaka 4 tangu ya uongozi wangu. Simba imetulia, hatuna mgogoro, hatuna kelele. Mafanikio ambayo imetuletea sisi, kwa nini imani ya washabiki na wanachama imekuwa kubwa kwenye bodi ya Simba. Kwa hiyo tumeprofessionalize mfumo mzima wa kuendesha klabu yetu. Tumekuwa wamoja, tunajadiliana, tuna mawazo tofauti, lakini mwisho wa yote tunaweka maslahi ya Simba mbele ya maslahi yetu sisi binafsi. Kwa hivyo pia narudia tena kwamba msimone tu Mo yupo, lakini nimepata ushirikiano mkubwa kutoka wadhamini, kutoka bodi, kutoka serikalini, kutoka kwa mwenyekiti wetu wa Simba, kaka yangu Adam. Nawashukuruni sana sana sana. Pia naomba nitoe shukrani kwa wadhamini wetu Azam, Sports Pesa, A1 Products, Royal Soap na kadhalika na kadhalika. Kwa nini wametusaidia kusonga mbele. Sasa nitoe historia kidogo, historia yangu na Simba. Mimi tangu nilikuwa mdogo nilikuwa mpenda Simba. Huko nyuma tulikuwa hatuna TV, tulikuwa na hatuna Azam. Sisi tulikuwa nasikia mpira kwenye redio, yani roho juu, sio kina Bob Chopa na kadhalika. Lakini mimi nimetoka university chuoni, nimerudi 2002 nimeingia Simba, tumepata ubingwa. Ilikuwa ni mara ya kwanza Simba ishawahi kufika semifinals ya Champions League, lakini mwaka 1974. Mimi nilikuwa sijazaliwa, lakini historia ipo. Lakini hiyo ya 2000, 2003 sisi tumeshinda ligi, nimeingia, alafu tumeweza kuwatoa Zamalek ambao walikuwa ni machampioni wa Afrika. Tumewatoa. Sasa mimi nimeenda Cairo pale kusimamia ile mechi. Sasa kwa bahati nzuri nimekutana na viongozi wa Zamalek. Sasa unajua mimi mtu wa finance, nauliza kwamba jamani, bajeti yenu ni shilingi ngapi? Sasa kuja kujua kwamba bajeti yao ukilinganisha na bajeti yetu, at that time bajeti yetu ilikuwa ni 1%. Nilikuwa natoa sponsorship Simba walikuwa wanavaa Taifa Soap au METL milioni 100 at that time. Mimi nimerudi, nimeongea na viongozi wenzangu kuambia kwamba jamani, lazima sisi tubadilishe mfumo, tuingie kwenye commercialization ili tuweze kushindana na timu hizi kubwa. Kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya, wanasema Mohamed, wewe unakuja kununua Simba? Hii kitu haiwezekani. Basi mimi nimesema kwamba nimesimamia mwaka ujao tumepata ubingwa, nimesema kwamba basi mimi naomba ruksa, mimi nataka nikaende nikagombee ubunge, nisaidie wana Singida, peleka maji, huduma za afya na kadhalika na kadhalika.
Hapo ndipo nimeachana na Simba. Kwa nini? Nilijua bila pesa hatuwezi kushindana na hizi klabu kubwa. Sasa imetokea kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Salama Jabir. Salama Jabir 2005 tumefanya naye interview. Kwenye hiyo interview ameniuliza maswali mengi, mambo ya siasa, mambo ya uchumi na nini. Alafu anasema Mo, wewe Simba. Mimi namwambia bana, mimi niko tayari kuwekeza bilioni 20. Mimi nilijua kwamba hii kitu haitafanyika. Nimetamka tu bilioni 20, nimetamka yani kama masiara hivi. Lakini wanachama, wana Simba wa Tanzania wameona kwamba hapa bana, huyu Mo ana dira. Kwa moto umewaka. Umewaka. Viongozi hawa wameniambia kwamba Mohamed, labda tuanze kufikiria kubadilika. Kwa bahati nzuri miaka 4 iliyopita tumeanza sasa mchakato. Sasa mchakato ambao hujafanyika kwenye Afrika Mashariki na Kati, mchakato mpya kabisa. It was tough. Kwa nini? Uchambuzi mkubwa, katiba tumebadilisha, uchambuzi mkubwa, kila siku tunapigwa vita. Hii kitu sio sawa, hii kitu kibaya, hii kitu. Wenzetu juzi wamepitisha katiba, lakini sijamuona mchambuzi yoyote ambaye anachambua nini kilichotokea. Riski yao, mimi sina shida. Kwa nini? Mimi naona kwamba unajua sisi ku excel na lazima na wao wenzetu wa excel. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa hilo sana. Lakini uchambuzi ambao ulifanyika kwenye Simba ulikuwa mkubwa zaidi sana, ulikuwa ni kelele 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 kelele. Sasa imagine, sasa mimi nimesema ni mwekezaji ndogo, hatuna pesa. Kwa hivyo, waheshimiwa waandishi wa habari, mimi kwenye miaka 4 nimewekeza, yani hapa mpaka leo bilioni 21.3 kwenye miaka 4. Na kila pesa ambayo nimetoa, mtaniuliza hizi pesa umetoa ya nini? Mishahara kila mwezi unamsajili, tumetoka na alikuwa anaitwa nani yule, Lanchester. Baadaye tumemleta Aussems, Sven na Darosa, motivation, pesa za motivation, pesa za usafiri. Kwa nini nilisha tag jina langu na Simba? Kwa hiyo hapo nilikuwa nataka mafanikio kwa namna moja au nyingine. Lakini pia sasa ukiona kila mwaka mimi nilikuwa nishaanza kutoa zaidi ya bilioni 5.3. Kwenye miaka 4 bilioni 21.3 imeshaingia. La kwanza. Lakini la pili, bado CEO anasema bado nasajili, pesa inahitajika. Bado mechi ya Simba Yanga kwenye Confederation tume bonus kubwa, bado hela hatuna, lazima nilipe mimi. Tunaingia kwenye pre-season, lazima nilipe hela mimi. Tunaenda kununua wachezaji na kufanya usajili mkubwa, lazima nilipe hela mimi. Hii ni pesa za ziada ambayo mimi natoa kwa ajili napenda Simba. Lakini kitu ambacho kinaniumiza sana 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 sana, sema Mohamed ana bilioni 20, ana bilioni 20. Sasa leo hii miaka 4 nimetumia bilioni 21.3. Kwa hesabu zangu za haraka haraka Hii bilioni itafika bilioni 24 tayari. Lakini sasa leo nikisimama mbele yenu nimesema basi nimetimiza hiyo bilioni 24 chatudayani. Kwa hisa zangu za 49 ni bilioni 19.6 ndio FCC wamekubali. Kwa nini mwishoni tulianza mheshimiwa, tulianza bilioni 20 nipate asilimia 51. Alafu imefika bilioni 20 nipate asilimia 50. Alafu bilioni 20 imekuja 49. Kwa hiyo bilioni 19.6. Nimesema sasa nikitoa bilioni 19.6 kelele itaanza. Wachambuzi, amesema bilioni 20 sasa imekuwa 19.6 bilioni. Kwa leo hii tuna hafla wapi? Tuna endowment fund ambayo tumekubaliana na wadhamini kwamba leo hii sasa nafanya hiyo transaction kusema kwamba Mo hana bilioni 20, leo hiyo bilioni 20 natoa rasmi. Kwa hii kelele ya bilioni 20 tuachane nayo. Nitatoa cheki hapa kwa bosi wetu na bosi wangu hapa ishe. Kwa hilo ilikuwa ni historia yangu. Lakini mjue sasa kwamba sinunui hisa ya 49 kwa bilioni 19.6, lakini inaweza kufika bilioni 43, 44. Maana yake thamani ya klabu ime shoot, lakini imezidi kutokana na uwekezaji. Na tujue na tukubali kwamba kuna watu hapa wako Simba, kuna watu hapa wako wenzetu wengine, lakini Simba tukubali kwamba imeweka ligi yetu ya Tanzania kwenye ramani ya Afrika. Mimi nasafiri sana Afrika. Kila nikienda ukiongelea mpira nasema Simba, Simba, Simba. Tumetoa timu 4, wenzetu wana benefit, no problem. Lakini sisi malengo yetu tumefika. Kwa hivyo narudia tena kuwapongeza bodi, mwenyekiti, wadhamini kwa ushiriki.